And I want to tell her directly that Rachel Otuoma, you remember what you told me tukiwa Utawala, that once Otuoma dies, it will be the end of you and the family. So even telling people, sijui niko na two rings hapa, sijui niko na two rings nitaishi kwa hii boma, ikiwa hukuishi ukiwa hai na yeye, ikiwa you bullied him when ulikuwa na yeye. So I see no surprise here right now. Bullying, fueling this bullying right now. I don't see anything that is funny or anything that's a surprise to me. You told me in my ears, uliniambia kwa masikio yangu kwamba the only thing that utaachia kwa hiyo boma either ni mifupa ama hiyo nyumba. That's what you told. That's what you told me. Let me tell you something. May God strike me to death if I'm lying. Mimi siogopi. Huoni aibu ukisimama mbele ya kamera, ukipigwa picha na mtoto wa mtu, na unajua roho yako ni chafu, roho yako ni sumu, huwezi taka kumwona kwako. Matanga hata ulishindwa kuhold watu kwako because ya roho mbaya, roho chafu. Hata kwa matanga ulikuwa unasimama, unafungua live, you manage to open a live kuanza kuongelea vile mlipatana, sijui dating kino hizi. Unatuambia nini sasa wewe? Wanawake roho mbaya. Huyo mwenye anakuambia, huyo Diana Rose mwenye anakuambia sijui we want ABCD. Ndio siku moja alikwambia utoroke, umwache kwa kitanda ya kufa.
Akiamka atatu update vile huo dem anafaa kuletwa on board ili tuweze kujua where we can help. Mimi eh?
I would wish that I would wish that the mom is brought here first to clear hii aibu ya hii nyumba ya mabati.
Of course, the mom has to be brought here.
Hii nyumba ya mabati sijui nini. Hiyo we are going to clear that one.
Yeah, the mother must. Unajua nini? Hiyo si aibu ya huyo mama, aibu ni kwa mtoto. Aibu ni kwa mtoto.
Okay.
Diana Rose cannot be doing all this alone. Definitely, there is a compressive force somewhere. That is what now we should be wondering. There's a compressive force somewhere, okay, that is pushing her to do this. Because personally, I don't think if after the burial, then Diana will come up with a very nonsensical discussion on matters Kimberly, blah, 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 throwing tantrums and abuses left, right, and center.
And it is unfortunate. Okay, sijui venye naweza explain, but huyu dem mwingine ni Juana mtoi. So hizi sidhani kama hata unaweza mwambia elewe mambo ya mtoi, like that is the only signature ya huyo boy wake imebaki. Labda hizi elewa hiyo part sababu si mzazi. Lakini jueni mzazi na wengine wetu hapa si ni wazazi, tuna understand kabisa kitu yenye unasema. Like imefikia hiyo level ya angalia mtu yuko matanga ameparara, yani hata hawezi ficha aibu, unaona? Directly message to Rachel, kama wewe ni mwanamke na unajitambua kabisa, usiaidhalilisha mwanamke mwenzako na usiwahi fikiria ati Wakenya wanakupenda. Hiyo ndio umepewa. Do yourself justice. Make sure huyo mtu amefika form 4, ama kama unajiamini utatoka uende uishi na Diana Rose, well and good. We are watching.
Kama Otuoma alikuwa na watoto wengine, na nilikuwa nimewaambia tu hapa before, nikawaambia let us not go to a point of itafika wakati Otuoma ameenda watoto wake waanze kudhalilishwa huko.
Na kesho and Diana Rose anafanya kitu mbaya. This is too bad to Diana Rose. Penye wamefikia mpaka wanachimba hivyo mtoto, it's not fair. Seriously. Kwanza angekuwa wangu, ningekutana nayo Diana Rose ningemuuma na meno.
Without war. Yes, honestly, she is living a bad life. So kama Otuoma alikuwa na watoto wengine, na nilikuwa nimewaambia tu hapa before, nikawaambia let us not go to a point of itafika wakati Otuoma ameenda watoto wake waanze kudhalilishwa huko. I remember very well saying this. I remember and I can play the recording even before.
Before everything happened, I said here, let us not reach a point whereby tutafika tuchangie tena mtoto wa Otuoma. Niliwaambia hapa, isifike point yenye tutakuja tena kuchangia mtoto wa Otuoma. If you guys really understand. Na hata saa hii mimi siogopi bado kuambia, nawaambia bado tena. Itafika point yenye watu wauane tena hapa. Na saa hii tena nawaona. Isifike mahali hata paka basi mpoteze tena mtoto wa Otuoma. Apotee. Hiyo tu ndio damu imebaki ya Otuoma. Let us be realistic. Hiyo tu ndio damu ya Otuoma imebaki ya kumpresent mahali. When Otuoma right now is mentioned, obvious the kid is going to be mentioned. Nobody else. Msinidanganye mimi. Tai. Only a woman that has gone to labor will feel the pain of that woman and the kid. Sasa niwaulize, maana mmeleta hizo story hapa. What is the benefit? But first, before anything, maybe before anything, we should find to know if ni nini inahitajika, not just everything, but ni nini inahitajika basically na ni wapi inahitajika. I've just opened this live to confirm that yes, I received the call and for real I feel the pain. I feel the pain of you guys mkitusiana huku sahi mkichambana because of a kid. Mwachane na yeye. Mimi wangu nakwambia ukweli wangu, si niko hai. Mimi Peter Kioi, si niko wangu, si mimi niko hai. Mimi nilisema I will punish both if there is a problem, but I will correct when I want. Finya live. Shall search Finya live. I will punish all. Mimi I will punish all when I'm alive, and I will correct everything when I am alive. Period. Na mtu anaongea upumbavu hapa ni hao matakataka wenye wanashinda wakiombaomba unga. They have nothing popping up in every life, wakizurura left, right, center. Ni matakataka hizi zinashinda zikibeba umbea tu. Nawaambia ukweli. Wenye wanaongea ujinga hapa. Wenye wanaongea ujinga hapa. Mimi nimesema penye mtaitana niiteni, mimi nitakuwa. Sina shida. I'll even give from my pocket. Na sitaifanya ikuwe all about me. Na hata si haitakuwa kwa platform. Tunaelewana? Tunaelewana? Endeleeni. Na mimi nawaambia kuna kitu inaitwa blessing in disguise. Wakati you want to shame someone, check very well that you are putting them in a limelight. When you want to bring them down, listen very well to yourself that you're going to put this person to a limelight. Sometime it is better ujue kwamba when unataka kuonesha kwamba there is a bad side of someone, there is always a good side that people will discover sometime to come. Mchambeni kabisa huyo mwanamke, mnamchamba hata hamjui. Endeni mumweke mpaka Telegram, hata hamjui. Endeni mumweke Telegram, chukueni picha zake msambaze kwa the whole internet, show how she's living a bad life. Onesheni vile anakaa mpumbavu, onesheni vile anakaa ujinga. Lakini I know there is time itafika mtamuheshimu. Fanyeni kila kitu, just do it. Go rough on her. Go rough on her. Do everything. Hata I promise you sitachambana juu ya huyo mwanamke. I will not be giving a clap back to someone just because I met. Wekeni kila mahali. Chukueni mpaka mweke kwa billboards. Kila mahali. Wekeni kila mahali. But trust you me. Kuna saa mtaamka asubuhi na museme we didn't know it will come to this point. Mtamheshimu. That woman will live a better life. She will drive. The kid will go to school. Atainuka. Sometimes to come and you mark this. You will come and say, kwani ni huyu? Kumbe ni huyu. Nyinyi wanawake wa comment section tu hapa. Endeni tu huko kwa hiyo live, endeleeni mtukane.
Mseme vile anakaa vibaya. Go and body shame her. Talk negative and ill of her, knowing that uko na kizazi pia. Wewe mwenye unaenda kuongea ujinga huko, endeni kabisa, maana mko na maisha mbili ya kuishi nyinyi. Endeni muongee ujinga kabisa. So at this moment, I want to welcome Stephen Kasolo and Truth Watchdog to give them maybe some minutes to talk about this issue if they have had it, and what is their take on this. Truth Watchdog, are you in a position to talk?
Yes, hello. Hello.
Yes, hello, Mambo.
Ah, poa sana Peter.
Niambie, how are you today?
I'm good.
Yes.
Na kufuatilia, it's so unfortunate bana, imefika hiyo stage yenye ulikuwa shambia kila msee. By the way, it's true. You had said it exactly. But you know, ulionekana we uko na wivu, ulionekana unataka michango, ulionekana ni kama yani umetumwa. So watu wakakudispute na ukaitwa majina yenye uliitwa, which is so unfortunate. It is funny that now people, almost 1,000 people are agreeing with you after seeing the reality that vitu ulikuwa unasema ilikuwa real, ilikuwa true, because ni wote mnaishi huko Ruaka na mlikuwa mnaonana, so ulikuwa unajua kitu nabonga, but watu walikuwa washaku quote wewe, quote and quote, unakaa hivi, and it is unfortunate. Okay, sijui venye naweza explain, but huyu dem mwingine ni Juana mtoi, so haizi, sidhani kama hata unaweza mwambia elewe mambo ya mtoi, like that is the only signature ya huyo boy wake imebaki, labda hizi elewa hiyo part, sababu si mzazi, lakini jueni mzazi na wengine wetu hapa si ni wazazi, tuna understand kabisa kitu yenye unasema, like imefikia hiyo level ya angalia mtu yuko matanga ameparara, yani hata hawezi ficha aibu, unaona. Lakini target ya pesa walikuwa washaweka target mpaka unashindwa buda, kwani anapelekwa heaven direct, akona slot ya heaven nini? So hizo amount zote sijui zilikuwa ni za nini. I thought maybe ni ma school fees, ma vitu kama hizo, like unajua sasa wakikuja kwa matanga wanadanganyanga watu, oh, mtu wetu tutamsomesha, tutamfikisha form 4 ama tutamfikisha university. So nilikuwa nafikiria maybe hizo madomeka hizo 3.5 hiyo ni kutenga tu mtu asome kabisa, hakuna excuse. Lakini kuangalia hapo mtu ameparara bana, mtu yeye anakaa tu ni kaa yeye ndio stranger kwa hiyo matanga, anakaa gate crasher wa chakula ya matanga. It is so unfortunate. Alafu unaona wenyewe wanaenda kupigana huko tena juu ya ujinga ujinga tu, ati wewe umesema, wewe hujasema. I really feel bad. Imagine hiyo nitachanga. This is the first time nachanga. Nitachangia huyo mtu hii, sidanganyi. But I felt so bad. I felt that is uncalled for. Huyu dem anafaa tu kama anataka hiyo following ama atajipata pale mtu mwingine alijipata. Kama huyu dem anataka hiyo following na inambamba sana, sasa anafaa nini? Anafaa simame na ule mtoi out of just good heart, like si eti hata anataka wasio mjenge ama waamini. Out of good heart asimame tu na kale katui aseme, ni aje hizi mado si do zangu, sijafanyia job, acha hii do ifikisha hata mtoi kama tuseme ni form 4 na ajitoe huko kabisa, kwa sababu watu wachache wenye wanamchocha hawajui venye media work. Media inaweza kakutupa vibaya sana, media inaweza kakufanya mbaya. So my suggestion is directly message to Rachel. Kama wewe ni mwanamke na unajitambua kabisa, usiaidhalilisha mwanamke mwenzako na usiwahi fikiria ati Wakenya wanakupenda. Hiyo ndio umepewa. Do yourself justice. Make sure huyo mtu amefika form 4, ama kama unajiamini utatoka uende uishi na Diana Rose, well and good. We are watching. It is unfortunate that it has to get to this position where inakaa hivyo. But I can tell you for free, Diana huyo Rachel, mimi nakwambia ukweli. The few people surrounding you wanakuchocha. Akina Obidan wako well known kudinya watu wamekufiwa na kukula pesa za matanga. So if those are the kinds of people you are surrounding yourself with, you think you are good, you are better. Eh? Let us wait and see. So I'm really saddened, but bro, be sure. Hata kama ni 500 kangu mimi nitatoa hako for the sake of that kid.
It's unfortunate, but we have to do it.
Yeah, I want to remind Rachel Otuoma that miguu hazijakuwa refu. And I want to tell her directly that Rachel Otuoma, you remember what you told me tukiwa Utawala, that once Otuoma dies, it will be the end of you and the family. So even telling people, sijui niko na two rings hapa, sijui niko na two rings nitaishi kwa hii boma, ikiwa hukuishi ukiwa hai na yeye, ikiwa you bullied him when ulikuwa na yeye. So I see no surprise here right now. Bullying, fueling this bullying right now. I don't see anything that is funny or anything that's a surprise to me. You told me in my ears, uliniambia kwa masikio yangu kwamba the only thing that utaachia kwa hiyo boma either ni mifupa ama hiyo nyumba. That's what you told. That's what you told me. So mimi hata uniambie nini, hata muungane wote online 1 million people, msimkae hapo mseme nini, I will stand with the truth. That is all. That is, hata mnipeleke mpaka Supreme Court, mpaka ICC, I will still stand to say this. I was told that hatapitisha December, and I was told that she was well prepared for everything and that she will get away with whatever and everything is under her name. It is okay. And let me tell you something. Let me tell you something. May God strike me to death if I'm lying. That is the reality. Na msimame mseme hata you can go and unfollow me. Hata mji mnaweza nifungulia live 500. Mimi naweza fungua tu moja na iwaume. Moja sio mbili. Mfungue live 1,000 kwa mwezi mkitroll Peter Kioi. Mimi nafungua tu moja hata ya dakika 2 tu na itawauma. Yeah. Itawauma because what I speak is what I know. I was told. Something that I was told. Something that I was told. And you said very well, miguu mifupi mifupi hutaki kwako. Sasa saa hii juu miguu mifupi au huku unataka kwako na baba yao alikuwa hai. What is the connection between you and miguu mifupi right now wakati babake hayuko? Unataka nini? The only thing unataka ni kuendeleza hiyo mboka. Ai, kwani mnadanganya watu kwani? Kwani mnashinda mkidanganya watu? Unataka kumchukua uendeleze mboka. That's the reality. Ulisema ama tukuchezee recording. Ukisema hutaki miguu mifupi kwako, imerefuka lini? Hata mtroli Mwakio, hata mumtusi, hata mumwambie nini, ulimwambia hutaki miguu mifupi kwako, sawa? Na kama miguu mifupi hutaki kwako, alichukua hata kama alimulisha sahani moja ya siku moja, alimuhifadhi hiyo siku, ilimkataa. It is so much hypocrisy kwenda kusimama mbele ya kamera, mkisimama mbele ya sijui ya kanisa ukishikilia mtoto wa mtu mwenye ulikuwa unachukia hata baba yake kumuona. Kino nyinyi mnakuanga na ujinga sana saa zingine. Tumieni akili. You can't even fool me. Mimi hata kama sijasoma, you cannot fool me on that. Unasema hutaki mtu akiwa hai, hutaki kuona huyo mtu, hutaki kuona baba yake ndio huyo ako kwa kitanda. Unamhamisha hamisha kila mahali ndio familia isimkaribishe, isimkaribie. Ulikuwa unachukua simu yake una chat au mpaka ma officials of football. The only thing they walikuwa na design ya kuchat. Ndio maana wao ulikuwa upewi the reality because ilikuwa haujui vile wana chat. Hata ile siku tulikuwa tunaongea hapo ulimwambia utamwacha because tunaongea kwa nini kukuhusu? No. Wewe usifanye tufike point ya kuongea mpaka tunaweza ongea mtu akunywe sumu hapa. We don't need nonsense here. Tumepita hiyo era ya kuambiana uongo, ya kuja kusimama hapa kujifanya unapenda mtu, unamshikilia, sijui unashikilia mtoto wake. Kwanza unamshikilia nini wewe? Zao wako utunge sheria. Zao wako utunge sheria.
You cannot be standing on camera uchukuliwe picha, uchukuliwe picha na mtu na mtoto wa mtu wa mwanamke mwingine mwenye ulikataa aone baba yake. Tukatengeneza mpaka event Utawala Gardens ndio wakuja hata mtoto aone baba yake. Ulipogundua kwamba kuna siku huyu mtoto aone baba yake, ukakataa, ukaanza kufake kwamba baba yake anakufa, ukampeleka mpaka ukaenda akaweka SG ICU. Sasa hiyo unakuja kufungua live, mtu ako ICU unafungua live. Murderers behave as such. Mimi siogopi. Huoni aibu ukisimama mbele ya kamera ukipigwa picha na mtoto wa mtu na unajua roho yako ni chafu, roho yako ni sumu, huwezi taka kumwona kwako. Matanga hata ulishindwa kuhold watu kwako because ya roho mbaya, roho chafu. Hata kwa matanga ulikuwa unasimama unafungua live, you manage to open a live kuanza kuongelea vile mlipatana, sijui dating kino hizi. Unatuambia nini sasa wewe? Wanawake roho mbaya. Huyo mwenye anakuambia, huyo Diana Rose mwenye anakuambia sijui we want ABCD. Ndio siku moja alikwambia utoroke, umwache kwa kitanda akufe. Ndio anaambia mtoto aende kwa streets. Mtoto aende kwa streets. Mtoto sio nguo. Huwezi omba. Sitaki kujua hata kama wangu wakwaje leo, hata isemekane nini, lakini unaambia mtoto atoke aende kwa streets. Unatukana wale watu wanauliza kuhusu huyo mtoto, na wewe mwenyewe unakataa Rachel alee mtoto ambaye ni wa kambo, na wewe uko na mtoto wa kambo hapo mwenye uliua baba yake. Kwani wewe Diana Rose, you facilitated the death of your husband. Diana Rose, you facilitated the death of your husband. Na nilikwambia ukuje Kenya ufungue file against me. Do I care about you, idiot? Ni nini ushaiongea ukafikisha mahali hata Diana Rose ijapita 24 hours since uhame TikTok kumanyoko wewe. Ijapita 24 hours since ijapita 24 hours kuanzia uhame TikTok. Sasa unakuja kuongea hapa. Ati umerudi. Umerudia nani hapa? Kuna nyanyako. Familia yako mwenyewe imekutenga, ikutaki na ikujui. Because they don't want you to see you near them. They don't want your nonsense. You are the woman who says, I advocate for peace and women. I advocate for ABCD. Kumanyoko sasa unafanya nini kwa live wewe takataka? Unalia nini sahi? Unaongea nini kwa live sahi huko? Huko unaanika mwanamke ama unaanika mwanaume? Huyu ni Semenya? Huyo ni Semenya? Diana Rose, kichwa yako ni mbaya. Unakuja kusema you advocate for, you are a feminist. Lakini kuwa feminist unaenda kupost mapicha za wanawake wengine ukisema vile unaishi kwa mabati. Mbona wewe waongelee vile unaishi kwa magari za wenyewe? Mbona waongelee vile una kwako? Mbona waongelee vile wewe hata unadaiwa mpaka 30,000? Mbona uongelee vile hata saa hii wewe huwezi move? You know everything, but coming back home is a problem. You know you don't know the road to come home. You every time you talk about feminism na unashinda ukiongelelea wanaume, ushoga, wanaume kutombana, sijui kubakana. Hiyo ndio tabia Diana Rose ameweka kwa kichwa. Kichwa yako inakaa kama iko na rust. You don't listen to yourself when you're talking. Every other time is nonsense, nonsense, nonsense. You know everything, lakini kufocus na maisha yako ndio imekushinda. Wewe takataka anashinda kuja kuambia hapa nilienda surgery na ameenda kumeza dawa ya watu wa kisukari ndio apunguze mwili, na anakuja kusimama mbele ya watu. Diana Rose, unakuja ku address nani wewe? Unakuja ku address nani hapo kwa TikTok? Who thinks you, wewe hata uliishaenda comment section penye unapostiwa ukiongea ukaona kama hata kuna positive comment moja. Jana uliposema umeenda, sasa hivi tukisoma comments hapa, si utaaibika ukufe. Maana ulikuwa umeenda jana, mbona leo umerudi na hakuna baba yako ulikuwa unakujia hapa na hakuna mume wako? You know everything, lakini ulishindwa kuzika mume wako. Ulimwacha kufe akakaa chini. Akaanza mpaka akakuliwa na mchwa kwa nyumba. Sister yako na kina Mercedes ndio waliweza kuzikia mume. You know everything, but huwezi hata jua kwamba kuna mtu mjane mwenye ulikula 1.5 yake na hata hujaisema sorry about it.
You know everything, but right now Meru Pretty is asking you for 30,000 Kenya shillings. Na una. You know everything, na sasa unadaiwa 5,000 na US court. Kwa sababu ya moderator wako mwenye ulimnyang'anya $3,000. Mbona huwezi kuongelea hizo? Mbona usifocus na maisha yako wewe mwanamke? Mpumbavu wewe. Mwanamke mjinga. Unashinda ukiongelea mtoto, ukisema mtoto aende kwa streets. Unafikiri kila mtu anataka kwenda kwa streets kama wewe vile uko kwa streets sasa chokora hii? Unaongelea Big Daddy vibaya vile ni chokora anauza uji na nini, wewe unauza nini? Na hata mwili yako wenyewe haiwezi ingia kwa bei. You can never be put a price tag hata kama ingekuwa inawekwa watu. Unakuja kusema nini wewe Diana Rose? Diana Rose, it is very shameful for you to be advising your fellow woman. Ati your fellow woman kumwambia sijui tupa mtoto. Ati sio responsibility ya Rachel Otuoma, because Rachel Otuoma does not know who, how and how sweet a kid is. Because hajaipata, siwezi mlaumu Rachel Otuoma na mlaumu kwa kitu hajaonja. Na kama ameonja ameficha. Na mlaumu kwa kitu hajui. Kuambia Rachel Otuoma mtoto ni mtamu ni kama kuambia kipofu ona ndio njia. Kuambia Rachel Otuoma mtoto ni mzuri ni kama kuambia bubu sema na kupenda. Kuambia Rachel Otuoma mtoto ni mtamu ni kama kuambia mtu mwenye hana haezi test kuambia miwa ni tamu. Kuambia Rachel Otuoma mtoto ni mzuri ni kama kuambia kichaa nguo ni mzuri. Kuambia Rachel Otuoma mtoto ni mtamu ni kama kuambia mtu mwenye hajawahi ona hata jua, kuambia kwamba inakuanga inawaka dunia ikisonga hivi. Kuambia Rachel Otuoma mtoto ni mtamu ni kama kumwambia mtu mwenye hana shamba unajua kulima. That's how it should be. So sikulaumu wewe Rachel Otuoma, wewe kula pesa usha earn. Ushaingiza doo za kutosha. Kula maliza. Fanya vile ulikuwa unafanya ikiwa hai. Malizana nayo. Hakuna shida. Wewe pesa ushapata, that's the biggest agenda and that was the big deal. Sasa ni nini? Ni nini? Wewe kula doo. Wewe relax. Lipa Diana Rose shilingi 2-3 because njaa inaweza mfanya afanye kila kitu. Mpatie. Si umepewa mingi. Tulia. Tulia, relax. Wewe kaa chini kula. Kula doo, maliza. Mkufi is gone. Enda chukua boyfriend. Weka yeye mzuri. Maisha mzuri. Buy hali ya moja, mtembee, muende Maldives, mrudi, mtoke muende US, vile ulikuwa umeniambia utaenda US. Fanyeni hivyo. Lakini saa hii wachana na mtoto wa wenyewe. Mtu amebaki dunia wa maana, mwenye atabaki na jina Otuoma ni mtoto wake. Mkatae, mkubali, hizo ni shida zenu. We don't care. We don't care. Na mimi nimewaambia hata mfungue live nikiwa nimelala. Nikiwa nimelala hivi, siwezi shtuka niamke juu yenu. Siwezi shtuka niamke juu yenu because there is nothing meaningful that you'll be telling me. Hata leo mfungue live, hata mchukue bloggers wote mseme ekeni Peter Kioi rest in peace. Sitaamuka. Sitaamuka hata. Nitaamka ile saa naamkaga. Diana Rose ni umbwa koko. Huyo Diana Rose ni umbwa koko. Ni takataka haina maana. Hata dada yake nakwambia ukweli, dada yake mwenyewe, si tulikuwa na dada yake kwa club hiyo siku nyingine tulikuwa hapa kwa nini? Hapa tu moja tu hapa. Si tulikuwa hapo town. Na akaniambia vizuri sana. Huyo sister yangu ni mchawi, ni mpumbavu tu. Sasa unakuja wewe Rachel unaadvisiwa na mtu mwenye anaita sister yake malaya. Unaadvisiwa na mtu mwenye anaita sister yake mchawi. Mwenye alikasirika. Wewe unaadvisiwa na manipulator, mtu mwenye alikuwa anatukana Roso hapa akimwambia yeye ni takataka, oh yeye ni shoga, na baada alienda kumuinamia. Diana Rose anaweza hata inama awekwe mpini ya jembe kwa matako alipwe. Huyo mwanamke kumanyina zake wewe. That is the reality. Diana Ross has no life even in the US. Alikuwa amesema anakuja Kenya. Ako wapi? Ako wapi? Alikuwa amesema anakuja Disemba. Hakufika Disemba. Alikuwa anahama TikTok. Sasa ako Facebook.
Kila siku ni kusema, oh, mimi nahama, siko huku sikuji. Ako wapi sahi? Where is she right now? Tukiongea ukweli. Is it 24 hours? Did it last 24 hours since aende? Did it last 24 hours since aende? Baba, alikuwa ameongelelea kuna expose date 13. Huyo takataka mwenye amelishwa na wakaro mpaka anashinda akiomba mpaka pesa hata ya jail. Pesa ya jail ya kuoga. Takataka mwenye hata maisha yake imemshinda hata kuafford kukula US na mshinda, inabidi aenda aombe. Sawa? Umesikia? Kenya, wewe unaweza kuja kufanya nini? I stand with Kimberly. And I stand with Kimberly. And even at this point hata sijui kwa nini hata siongelee tena Rachel. Wacha niachane na yeye. Wacha tuongelee kenye kiko kwa meza. Kenye kiko kwa meza ni nini? Ni mtoto wa Otuoma. Sasa tufanyeni kwa mtaratara. Sawa? Tufanyeni kwa mtaratara. Umesikia? Tufanyeni kwa mtaratara. Tusikimbililie. Kuna Football Federation. We want to know what are they offering? What did they do? What have they done so far? And what's their plan? It is barely maybe some weeks ago to go. Sawa? Saa hii tunafaa kujua how is happening. How is it happening? Pita kwenye hamna mayatima mkawasaidia. Mama yako ndiye alibaki yatima peke yake na akawa kichaa. Sikiza. So I am telling you even right now as we speak right now, through the watchdog at the dawn as we speak, let us go, let us take it slowly. Let us see both sides first. Tunafaa kujua huyu mtoto atakaa namna gani, na huyo mwanamke mwenye mnamdhalilisha tutamleta kwa hizi platforms, mtaona hivyo hivyo vile iko hivyo ndio iko. We will follow it up. We will follow it up and we will do it. Niwaambie hivyo. And we will stand with Rachel. Continue standing with her. Go even fuck her. Do not stand only. Go sleep. Go sleep with her. Wacha kustand. Kustand ni kidogo sana. Ela kusimama. Kino wewe. Mnasumbua nani? Endeni hata mkulale. Simameni. Sawa. So right now we know the help will come through, but trust you me, huyo mama tutamweka hapa kwa limelight. She will shine more than Diana. Si anaishi kwa mabati? Hata sijali kama kwangu hakuna nyumba. We will stand. Thank you for the money. We will stand for that kid and the mom. Yes. Si mnampiga mawe? Wacha muone vile atashine hapa. Wacha muone vile atashine hapa saa hii. Atashine huku mtaona. Na hapa mimi ukiniletea ujinga napita na wewe. I don't care about who you are. Tunasimama na yeye. Yes. It's not a waste of time. Why is it teaching her? Wewe. We will support. Yes. I am very, very, very well much informed that women will never let another woman down when it comes to upholding them and lifting them up. I know they will come through. Trust you me. And right now, when I call a congregation to help that woman, they will help her. Diana Rose una say, wewe si Magidhacha alikufa na ukashindwa hata kumchangia shilingi 10,000. Ulishindwa. Hata 10,000. How many times have you seen me bringing people on the platform and telling them to be supported? Hata jana ilifanyika. Hata jana jana. 3 cases. No, fanya kesi moja nikuamini. You are being recorded. Welekeni ujinga zenu na huko. Endeni mkaambia record. Na hiyo kwa mikundu zenu. Mbavu nyinyi.
Peter, sasa
That is it. Poa sana Chemu. Niambie, ongea ongea.
ninasema hivi, hiyo kusema tuna stand with Rachel. Mkitaka mkae chini, Mshuke, mupande, muende wapi venye mnataka. Kaeni mkitaka, hata mpande kwa miti juu, mstande hata vile mnataka. Tutasupport Mama Kimberly, unasikia? Tutasupport Kim hata mseme nini. Thank you Diana Rose, umefanya kitu muhimu sana, ndio at least Mama Kim ajulikane vizuri. Saa hii tutamchangia. Thank you, umefanya kitu ya maana sana. Unajua hivyo, unafikiria umembully, lakini umemfungulia njia. Tutachanga. Endeni kaeni, mshuke, mpande, sijui mwende wapi. Tunachanga leo hii. Mnasikia? Mnasikia? Asante sana Diana Rose na huyo kipara Lele. Asanteni sana. Mmefanya sana Mama Kim amejulikana. Mmefanya kitu muhimu sana. Wachawi, maumbwa, matako bila shimo. Ati ng'e. Amuendi mahali. Tunachanga leo mtaona. Umbwa.
And Peter, Chemu mambo to Thosh dog vipi? Peter, I think kuna watu, there's a group that is out to make sure Dynasty Otuoma imesahaulika kabisa kabisa. And people need to know, tuseme tu kweli, Dynasty Otuoma itaendelea through mtoto wake. And whether they like it or not, wapende wasipende, mi Peter, whenever mahali popote penye mumeitisha mnataka Kimberly asaidiwe, I will be there. Sielewi kwa nini wanawake wengine wataki kusimama na mtoto, hata kwa, ni mtoto msichana, for heaven's sake, unaelewa? So there's nothing wrong standing up for the daughter. Unaelewa? Munataka Dynasty Otuoma ipotee hivyo for us not standing with the daughter. Venye mulisimama na rafiki zenyu, pia sisi tunataka kusimama na mtoto ili Dynasty Otuoma iweze kuendelea. So Peter, Chemu, TWD na kina Mwakio, whenever, whenever, whenever any help is needed, trust me, mimi nitakuwa huko hivyo.
Sikiza hiyo. Sikiza. Wacha nijibu Diana Rose. Na mjibu ikiwa moto. Na mjibu ikiwa moto. Sikiza na usikiza kwa makini. Sawa? Nimesema hivi. Diana Rose amesema Otuoma alikufa akiwa maskini na kwamba hakuna kitu aliacha kwa Rachel isipokuwa boxers. Sikiza nikwambie kitu moja vizuri. Tuambie kule Rachel alikuwa anafanya kazi kama si kwa migongo yetu, kama si kwa mifuko yetu. Alikuwa anafanya kazi kwa hapa online. Saa hii Diana Rose amesema hivyo, saa hii tukiongea amesema kwamba hakuna kitu Otuoma amewacha isipokuwa boxer. Alikufa maskini. Na mimi nataka kuambia Rachel Otuoma, haungekuwa kitu kama si jina ya Otuoma. You use Otuoma's name to gain sympathy and to gain money online. Umesikia? Kama Otuoma hakuwa na kitu yeyote, kama hakuna kitu Otuoma alikuwa anapeana kwa Rachel, hangewahi kaa hapo. Trust you me. Nyumba ulilipa online. Chakula ulikuwa unakula online. Mavazi online. Hata kuna siku ulikuja kwa gate, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukuchangishia 109,000. Mimi ndo nilikuchangia kwanza. Ukilia madawa, ukilia ukisema kwamba unataka kusaidika. You got a car through Otuoma's name. And forget about that. Forget about saying the way the burial was befitting. It was befitting well. Thank you so much. Ni kwa sababu ni jina ya Otuoma. Ungesema unachangia baba yako, tuone kama ungepata hata milioni 1. Ni ukweli. You got it through her, through him. Na nimekwambia ukweli. That is it. And I know very well for a fact that you are sending Diana because you have no, huwezi simama mbele yetu. Do not try us. We are the one who fed you plus Otuoma. No matter the fancy life you live even after this, it is because of that name Otuoma. It is because you are associated with Otuoma. Without Otuoma, we could not even know you. Nimekwambia ukweli. That's the reality. If Otuoma died without anything, if Otuoma died and left you boxers, ungemzika bila boxer basi. Leo ungemzika bila boxer. Do not be here telling us that oh, unajua hakuna kitu ananipatia, hakuna kitu anakupatia na alikuwa working bank. Sina kwambia he was a working bank to you. Otuoma was a working bank.
The mom was living hell because of you obtaining and extorting funds all over, left, right, center. Kwani unatuambia nini? Si ungefanya hivi kama unajua haungekuwa unamtumia, ungemficha kwa nyumba na uende kwa shamba umlishe tuone. You could not do that. You could not do that. Definitely because you wanted to use the name. But Rachel hajaongea, we know someone when they talk. We know them. We know them when they talk. Tunawajua wakiongea. Kwani who are the lawyers for? Who are the hired good for? What is the hired gun for? Don't you know about it? Let me just be honest with you guys. If it was not for Otuoma, some of you could not even know, recognize someone here. If it was not for Otuoma, you could not give money. If it was not for the name, you could not even get involved with it. Lakini kwa sababu Otuoma was mentioned, that's why you all came through. Sawa, umesikia? Okaro cannot send me. How can, unajua kuna akili ingine Diana Rose anakuwa naye ama kuna ingine ako naye kwa spare. Tumpatie ama tumwambie atuchukue. Okaro cannot send me because for one thing, Okaro cannot send me to a pauper, someone that is good for nothing, silly crap. Mtu mwenye hawezi hata kujilisha. Okaro cannot send me to trash at the same time to talk negatively about Rachel na ana support Rachel. She cannot send me that, to do that. In fact, she would stop me to do that, doing that. Unanielewa? Kwa sababu anajua nikitaja Diana nitataja Rachel. So Okaro cannot send me to do that. And then I'm not a gun for hire. Because I have supporters here who support me genuinely. Who give me support genuinely without mentioning nobody. Si nimekuwa nimetulia bila kutaja watu. How many times have I been getting support here? And then I can tell you, Diana Rose, for a fact, naweza kukuajiri mimi. Wacheni wewe mnapiga piga mdomo huko online. Kuja ground. Mimi naweza kukuajiri na nikupee job na uacha kukuwa street kid na utulie na urelax. Umesikia? Diana Rose, you can never tell me shit. Ati unaweza kuniua mimi. Kuja, bring it on. Ndakuonesha nimekuja town mbele yako. Thank you so much for supporting. I'm telling you the reality. Nakuja kuongea hapa ati kupiga mdomo wakati hata ulishindwa. Huyu mwanamke ameshinda akipiga mdomo kutoka Facebook. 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 She has been swallowing her own words, her own words, swallowing her own words, swallowing her own words. She cannot even stand for. Ati kuajiri na pesa za tap tap. Hata wewe naweza kukuajiri. Naweza kukuajiri wewe. Unaniambia, unaniuliza hiyo maswali. Unaniongelea hivyo kuna ni watch. Kwani ni Citizen TV una watch? Kwako hakuna TV? Na unakuja kuni address kisenge hapo kwa comment section. Una akili? Wazazi wako ama wako? Unasikia? Mimi sasa nisijaribu nani? She's a good for nothing woman. I honestly trust all women are good, all women are of substance, women are valor, isipokuwa huyu takataka. I believe all women can be good, isipokuwa Diana Rose. I believe all women can be perfect, isipokuwa Diana Rose. I believe all women are best, isipokuwa Diana Rose. Thank you. I believe all women can have good value in this society, isipokuwa Diana Rose. Diana Rose has never touched anything ikaenda successful. Anything. Hata tumenyamaza kwa michango. Hata mtu alifanya nikanyamaza. Hata mtu alifanya nikanyamaza hivi peke yangu. Na hao watu wanasema hapa amesema amesema amesema. Endeni mkaambia mama zenu. Mkule block mpeleke usenge huko. Mkawaambia amesema. Umesikia? Idiots. Unakuja kuniambia kwa ujinga na nikianza kutype hapa nikitaka kupeana unga utakuwa wa kwanza kupanda guest. Wewe. Mbona umeita Rachel tasa sasa? Nimesema sijamuita tasa, nimesema haezi jua mtoto utamu ya mtoto Juhana. Yes. Nimesema na nimerudia tena. Rachel Otuoma cannot feel the pain or the good sweetness of a kid, Joanna. Let me tell you something. I just respected these TikTokers. Kina MC Chris Kirubi, kina Anna Benda, kina Trisha Kali, kina Githaiga, kina Mwiti. I respect them. That's why I was so quiet.
But talk about it now. Bring it on. Mimi naongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na siogopi kitu na hakuna kitu mtafanya. Mtabidi mmerudishe uvuli mama, mtupe hizo vitu kwa moto. You can never tell me nothing. Mnatuambia nini hapa? Ati watu wako na uchungu wa kupata hizo pesa za Rachel. Excuse me. Hata ako na uchungu hajaiona mtoto. How about that? Pesa unakula unaenda kwa choo. Mtoto anakuwa kivuli yako ya maisha. Saa huyo mwanamke mnamtroll hapa online because ya mtoto. Unasikia? Umesikia? Saa hii wewe una troll mtoto. Kwa sababu una troll mama na mtoto. Sawa? Call out data collector. Niliwaambia data collector ndio umbwa kwako hamsikiangi. Hamsikiangi. Some bloggers here very cheap. They don't know what they are doing. They don't know what they are doing. Kuna tofauti ya blogging na kuzunguka. Yo! See that? Thank you. Angalia. Check hiyo. Na bado huyo mama akikuja, that's what will be happening to her. Whatever you are seeing on this screen will pass, itapita hivyo. Hata simba itakuwa inapita hivi, hata universe kwake, kwa huyo mama itakuwa inapita. Huyo madam tukimleta, mtaona, mtaona. Thank you. Mtaona, lazima ainuke, lazima ainuke. We will pull up together. Thank you. Diana, kuna mtu mmoja mwenye anaweza ita aseme come support me, come support me. Iko iko. Diana anaweza ita nani? Thank you so much. Thank you so much BSM. God bless you. Akona mtu mmoja kuambia naomba simba moja, ama mimi niwapatie mfano. Don't dare me. Don't dare me. Naweza waambia, niwaambie hata huyu BSM, naomba one lion ipite hapa ndio waone kwamba tukiitisha support itakuja. Not two, one. Ipite hapa tu one lion. Ndio tukiitisha support, tukisema tunataka kusupport itakuja. Wacheni huo mnaongea. Anapata simba mbili tu minutes ago. Hizo tu. Hizo simba mbili. Kuanzia aanze kucharazana kwa ujinga without a genuine support. You idiots. Saa ingine mtumie akili. Saa ingine mtumie akili jamani. Mtoto sio nguo. Mtoto si nguo jamani. Si nguo jamani, namwambia si nguo. Si nguo mtoto. Hautaomba jirani. Wacheni kushinda kuongelelea hapa mtoto wa mtu.
Pita watu elevate pia na wewe. Ai.
Ala, yani huko Germany na nauliza watu wa kuelevate. Ala, wataelevate Peter ama wewe?
My question, Peter, is tunaongelea vitu important, Susan. Mbona wako na shida kama mbona sahii Kapunya ako na shida, mwanamke mwingine anataka kusapotiwa? Si alisimama na mwanamke mwenzake before? Sasa kuna shida gani kama watu wanataka kusimama na mwanamke mwenzake tena?
Acha nikwambie Kabunye, Kabunye ako na shida moja.
Why is it a problem?
Acha nikwambie kitu moja.
Why is it a problem?
Acha nikwambie Kabunye ako na shida moja.
Hmm?
Kabunye shida yake ni nyege. Eh? Ako na shida moja, shida yake ni nyege.
Na wivu.
Ule mwanamke sijui hajatiwa sijui miaka ngapi, na hiyo ndio shida yake. Hiyo ndio ndakwambia tu. Shida yake ni nyege.
Sasa nyamaza wewe. Kaa tu hapo sasa ungoje.
Wivu na chuki, wivu na chuki mbaya sana. Mama, huyu mama kuna shetani imemwingia.
Sasa hapo tu ungoje wa kuelevate wewe.
Ha?
Very relax.
Shetani imemwingia kwa akili kabisa. Sijui nini mbaya na huyu mama. Na whether she likes it or not, sasa itabidi akufe kwa sababu ile support yenye huyo mama na mtoto wake wanataka kupatiwa hapa hivi, itabidi ajitie kitanzi. There's no any other way out. We will.
I'm gonna tell you this.
And I'm telling you this, I have never received such call that I received today, and we are going to support that woman. And I have come out very clearly, and there's something that I would want to ask in a very honest opinion. Why would Rachel feel that she should send Diana Rose to come and bully another woman? Na huyo mwanamke is not on her neck. Why would she get involved right now? Na mazishi imeisha. Football Federation ilisema kwamba mtoto atasoma. We are waiting for that. Nimewaambia ni Rachel amemtuma. Hata Diana Rose amesema Rachel amemtuma. So msituambie hapa. Diana Rose herself amesema kwa mdomo wake. Kama hamkusikia mniambie, because I was listening to both lives. Amesema ametumwa. Why would you send somebody? I'm lying. Wewe Shiro, I am lying. Umeshinda ukiniwatch hapa saa hii, unashinda ukiniwatch hapa hivi. Umeshinda ukiniwatch tu hapa, hata mkebe ya omo hujaenda live yote kuangalia. She just said recently, saa hii tu. Sasa unatuambia nini? Sasa hawa watu wanasema hapa you are lying, you are lying, wanasema nini? You are lying nini? Nimekwambia kitu ya kwanza amesema Otuoma died na hakuacha kitu kwa Rachel isipokuwa boxers. That's what she said, number one. Na akasema yes, ametumwa na Rachel. Sasa watu waambia nini? That's what she said. Na alisema mtoto wa Otuoma aende kwa streets. Mtoto wa Otuoma haezi enda streets.
True kabisa. Alisema aende kule mavi huko kwa streets. And Peter, do you remember huyu Diana Rose alikuwa na chamba Rachel? Ile time Otuoma alikuwa hospitali. Si ni huyu Diana Rose moja moja huyu. What happened? The same same woman alikuwa na chamba chamba Rachel.
Now, nawauliza hata nyinyi wote, hata sahii mseme we are sidelining Kioi, tuseme ni mbaya. Mimi ndio nimesema hiyo maneno ama ni yeye amesema? Diana Rose amesema isipokuwa boxer mbili, Otuoma hajawahi acha kitu. A poor man who died without anything. Hakuna mtu anataka jina yake. Hivyo ndio amesema, ni maneno yake. Na akasema mtoto wa Otuoma aende kwa streets. Na akasema ye ametumwa na Rachel. Sasa mnataka kuniambia nini? Nini kile mnaniuliza? Why should you come here mtuambie nini?
Kitacha niongee mawili nikitoka niende live yangu.
Aha.
Kitu moja mnafaa kunotice na Diana Rose. Diana Rose anakuwaga against anything called family. Akicheki anyone embracing family, hiyo kitu ni kama wewe inamuudhi sana sana sana. So wakati unaleta about unajua the aspect of a child, you are talking about family. Na huyu mwanamke apendi mambo na family. Anaminingi, ana believe so much into this sijui stereotypic kind of feminist. Kila saa tu utachekia anaseti wanawake, mpaka mi najua kuna mama fulani huko US, I guess alimess up na familia yake, ati juu ya hizo mavitu zake anaongeanga, alafu unasikia tu wanawake na support, "Yeah, that is true, that is very true." You're not. Sasa kuna kimwanamke kilirudishwa, kimerudishwa Kenya sababu ya kusikiza huyo fala juu ati alikuwa ameingia huko juu ya hazi yake na alikuwa hajapata the correct papers, alikuwa sijui temporary citizen ama nini. Ewo jogo kujua hivyo akamtoka huyo madam, amerudishwa mashadha huku. Please, any woman listening to Diana Rose, just know that this is a woman who will not talk to you. Ile conversation, ile candid conversation, anaongeanga from the aspect of you being superior over your husband or you being superior over everyone, the fact that you are a woman. But it is funny again, she turns against the same same women who are listening to her when it suits her. So mjue mtu yote anasikiza Diana Rose, wewe unapanga kuvunja familia yako, unapanga kujipata peke yako. Mshaimuona na watu
Kuna siku niliuliza swali Truth Watchdog, na nikauliza nikiwa live, na nilikuwa na Okaro kwa guest. Ilikuwa wakati alikuwa na troll, Diana was trolling Lily Noel and the brother. Nikauliza Okaro akiwa kwa guest, nikauliza kwani Diana ni mpumbavu aje? Uko na rafiki yenye ana support ubully familia, yeye anacheka, yeye aongei, anacheka ukibully familia yako, lakini yake ikiguzwa she comes wild. Sijui kama mliai notice when Okaro ukiguza mtoto wa Okaro ama mama ama nani, Okaro will come wild on you. But wakati Diana anacharaza familia yake, yeye amekaa tu hivi. Okaro anacheka kwa guest, tena anafungua kamera. But she's too stupid to see that huyu rafiki anamuona kama mpumbavu. Nilimuuliza, wewe Diana, what don't you see that you are a stupid woman? Eh? Mtu anakusupport, unatusi familia, hata anakuja kwa guest mnatulia. But ukiguza yake ni hivyo. Na mimi nakwambia mwisho wa Diana Rose, mwisho, the end, ile inaitwanga the end, juu unaijua. The end of Diana Rose kabisa ni ile siku atajaribu kuguza Okaro na mtoto ama na baba mama. Kwisha. You will completely die. Wacha hivyo unaongea ongea sana. Unapiga mdomo lakini hujui mwenye unadili naye. Nimekwambia the end of you. The end of you. Na alisema kwa live akasema if it's not about kids, if it is not about mom, parents, don't tag me. But it's because when it comes to kids, tag me. Tag me. And that person values the kids. Guys, honestly, mimi naweza kuwa nimeongea upumbavu mingi sana. Forgive me for that. But guys, can you consider to see that someone's kid is important? Someone's kid is important. You have nothing important in this world, no matter how rich you can be and wealthy you can be, than your own kid. Even you punish, I do punish. Peter K mi kwa anakuanga mbaya sana. I do punish. When it comes to that, do not allow outsiders to punish the kids for you as well. Now, Rachel Otuoma, this message is to you. Diana Rose have said that you have sent her. Trust you me, she's setting you for bullying. Kataa amo katae, amo kubali. Diana Rose will set you for bullying. Utakuwa bullied mpaka ukuwe unalia peke yako. Pesa haitakuwa tamu tena. I'm telling you, wewe Melinyargaga. Amesema ametumwa na Rachel, whether ametumwa or not. Trust me, that is a setup for bullying. Unaumwa ukipulizwa. Unaumwa ukipulizwa. Yeah. And I'm telling you, when you are set for bullying, when you are put for proper bullying, wewe bado inaonekana wewe bado hujapatana na wanawake wa kubully. Peter Kioi unaweza muona na kubully lakini si kukubully. There are women here who can bully you. Ulie. Not Peter Kioi. Not Peter Kioi. And trust you me, when it comes time for women to protect kids, I will not be safe either. These women are wild. Wacha hivyo unaona pale, unaenda pale kutype true, true, true. These women on this comment section are wild. And you don't know who is watching. When it comes to a point of bullying kids, and when these women wants to stand with the kid, hata kama sio wao, utajua ujui. Watch what happened today kwa Afya House. Watch what happened today. Wakati mtoto amebeba, mama amebeba mtoto. Kwa Kenyatta, watu walitoka Kenyatta Hospital kwenda ku question mtu kwa ofisi. That's how these women on TikTok can do. And they can not only do that, they can put you in prison. Yes. They can put you in prison or they can kill you. These are not jokers. Unaona tu kwa maana wanatuwatch, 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 wanatuwatch wakitype, wakitype. When it comes to actions, they will stand. Kama mwanamke anaweza vaa gunia juu ya mtoto wa mtu ametekwa nyara, usijaribu kuweka mtoto kwa machungu. Hey. Kama mwanamke anaweza vaa gunia kwa sababu ya mtoto wa mtu na huyo mtoto sio wake, utajua ni wako akiwa kwa tumbo, akitoka ni wa wenyewe, ni wa kila mtu. So the Rose should stop fooling you wewe. Wewe Rachel, trust you me.
Na mimi ndawakumbusha ya mwisho kabisa. Let us not allow the dead to fight for themselves. Let us not allow Otuoma to fight for his blood. It will eat some people. I'm not a saint either, but I am entitled to my opinion. I'm entitled to my opinion. Yes. And with that, nataka kuchukua parting shot zenu wote niwashukishe, endelea shughuli zingine. But at just curious, if you really want to support the kid, how about you doing without associating Rachel? She's associating herself by the words mentioned by Diana Rose. If she's not if Diana Rose stop bullying, if Diana Rose stops bullying or attacking the kids of Otuoma and the mom, the kid and the mom, we will not go for anyone. I promise you guys, if Diana Rose will not be mentioning, if Diana Rose will not be mentioning kids and the mom, I will not go for them. But for me, I deal with the owner of the dog, not the dog. Let the dog bark. I will deal with the sender. Yes. Yes. I will deal with the sender. Yeah.
Hi, Peter.
Poa sana.
I'm a mother of one, eh? And whatever is happening on the internet, actually, it's not a very good thing. And whatever Diana Rose is doing, because I don't think she's related to that family in any way, and that makes her not to have any authority to dictate what is going to happen or what is not going to happen. Number two, as for Rachel, I don't want to say like maybe she's the one who informed Diana Rose, ama yeye ndiye alimtuma kwa Diana Rose. I don't want to speculate, but even her, she needs to step aside because she's now okay. Yeye ndiye alifiwa, and yes, we agree. Kimberly also pia alifiwa na babake, we agree, but I think all this to be at par, kila mtu anafaa kustep to be on their own lane. Rachel should concentrate on herself and leave matters to do with Kimberly out kabisa. If other people want to help the mother with Kimberly, then I don't see any problem with that. But feeling bad because somebody else wants to be helped, it's really not fair at all. Not fair kabisa. That is all I can say.
Picnic before uende,
Yes,
before you go, Diana Rose said herself with her own mouth.
yes,
You know, it's what you say against yourself.
yes, yes,
That we shouldn't think that even people will not fundraise for Rachel. Rachel has a system that has been supporting her, and Rachel will not have any problems.
yes. Mm-hmm. But now what she's not unajua wanasemaga don't think the system will always be there. This system was there because there was somebody that was there. We all knew Rachel through Otuoma. Haingekuwa Otuoma tungejua Rachel. Unaona? Ama tungemjua kama TikToker tu yeyote. But because of Otuoma and the condition and everything, she should not lean towards that direction. And they normally say pride comes before a fall. If they're not very careful, she's going to cry next.
It's unfortunate. Anyway, Peter, thank you so much for having me on the platform. Hiyo time ikifika bro, nitakuwa around.
Also,
Peter, thank you so much also. When the time comes for supporting the kid and the mother, feel free to tag me along. I will support.
thank you so much for you guys for coming through and even speaking your minds. It's so well. Guys, you can follow the people on the guest. And of course, you guys, you should notice that we are not here to take long time bullying. We are here to support the kid, that is, and the mom. We will not sideline the mom. We will always be there to support the kid and the mom. And that person that called me today, have never called me for such things, but today I'm going to do that. So, and because Mwakio has been doing this, we will stand with them, we will stand on her platform and do that, so that you know very well we are not there because of benefits of Peter Kioi or what. Mtoto atasoma, Mtoto anaendelea vizuri. Na nikumbuka niliwaambia hatutakubali aibu tena za kuja kuleta watoto wa Otuoma kukuwa subjected into bullying. But because they have been bullied, there is blessing in that bullying. We are going to stand with them. I don't care whoever is going to talk negatively or positive, that's upon them. And we are going to stand for them. And apart from this, those who are close to the FKF and whatever, wherever Otuoma was getting beneficiaries, let them be directed to this kid. And we are not going to separate at isiende kwa Otuoma kwa Rachel because nini, bearing the name of Otuoma, she will always feed on it. So if the kid is going to be helped or watu, hata familia leo ikaa chini waongee waseme tunataka kufanya hivi, hiyo ni mambo yao. Lakini mkileta online tunawakanyaga. Kwanza acha niwaambie kitu moja. I'm going to renew my purple jacket. It will be full-time business here. Fights mpaka mlie, mlie. Nitahakikisha you will be crying, crying mpaka mwache ujinga yenye mnafanya. Yeah. Crying. Ngoja mtaona. So guys, you can follow people on the guest. We have Idingori, Picnic. We have Fanis, Nyaralego. Nyaralego, can you talk? Can you speak?
Hi Peter, ukoaje?
Thank you for the handouts. Yes.
Thank you. Leo nimepanda hapa. Okay. Mi kitu nasema, jana iliniuma vile nilisikia vile Diana anaongea, nilifeel bad juu mi pia ni mama. Vile alikuwa anasema ati huyo mtoto ataenda akazaa na mtoto ni teenager. One day atakutana na hizi mavideo, itamhurt. Hata feel poa. Nilisikia vibaya sana, si poa. So kama kuna mahali tunamsaidia tumsaidie.
Wechi, nimesikia Diana Rose amesema kama aliua bwana yake ako na uwezo wa kuniua. Diana Rose, sio wa kwanza kujaribu. Bring it on. Bring it on, baby. I'm here. Bring it on. Come. Come, Diana Rose. Ndio utajua Peter Kioi anaitwanga MVP kwa nini. Just bring it on. Thank you. Achana na hii story. By that, I will not tell anybody to drop because it is me who invited you. So if I was able to invite all of you who are on this guest, I am able to chase you away.
Peter, just a minute before nini niongee tu ya mwisho.
Quick, quick.
So, me, this is what I want to say in just a few minutes. Eh? People really need to watch out. And we are happy. Kimberly is gonna get all the blessings that she deserves. And I'm calling and appealing to all women, tafadhalini. Nyinyi ndio mnajua uchungu wa kuzaa. Let us all, I'm appealing to you people, please, all of you come out and support this little innocent child. She needs to be supported. She needs to be loved, just the same way you people are loving your own children. And I don't think if kama kuna shida yoyote tunafanya kusimama na mtoto na kusimama na mama yake. So that's the only thing that nataka kusema. Asanteni sana.
Ubarikiwe kwa hilo.
Peter,
Naweza kuongea?
hello?
Yeah. Hello.
Sema.
Yeah, kidogo tu Fani samalize alafu I will talk to you. Fani, stop. Fani ni kama amekuwa bubu kidogo.
Okay, mi niko tu kuchangia. It's so painful. Oh, naongea, mnanisikia? Hello, mnanisikia?
Ongea, tunakusikia.
Okay. For me as a parent, as a single mom, mimi nasimama na Kimberly. Whatever what, nasimama na Kimberly. Na it's so painful. People must know what goes round comes round. And they have to know that there is God. Wacheke leo na kesho. And Diana Rose anafanya kitu mbaya. This is too bad to Diana Rose. Penye wamefikia mpaka wanachimba hivyo mtoto, it's not fair. Seriously. Kwanza angekuwa wangu, ningekutana nayo Diana Rose ningemuuma na meno. It's so bad. Diana Rose, you are doing.
Okay, now relax. I can hear that you want to cry. Relax. Okay, Nyako, I received your call and I heard what you said.
And it's upon you two guys to maybe you and Mwakio just organize on when you want us to do this. Trust you me, we are coming for that. Nyako hapa juu.
Yeah, Peter.
Yes.
Yeah, niko hapa. Mwakio sijui jana hakulala akitafuta pesa sijui wapi. So akiamka atatu update vile huo dem anafaa kuletwa on board ili tuweze kujua where we can help. Mimi eh?
I would wish that I would wish that the mom is brought here first to clear hii aibu ya hii nyumba ya mabati.
Of course, the mom has to be brought here.
Hii nyumba ya mabati sijui nini hiyo we are going to clear that one.
Yeah, the mother must. Unajua nini? Hiyo si aibu ya huyo mama, aibu ni kwa mtoto. Aibu ni kwa mtoto.
Okay.
And so long as muna nini, sijui ni kwa nini huyo mwanamke anaanikwa hapa TikTok. Mi sijawahi muona, sijawahi msikia hapa TikTok, hata sijui yuwaka vipi, kwa nini anaongelelewa, kwa nini anaanikwa hapa TikTok. I don't know. Kwani huyu mwanamke alikosea Kapunye? Kuna wako na grudge? Alilala na bwana ya Kapunye?
But Diana amesema kwamba ameambiwa na Rachel ni maneno.
I am so imagine Otuoma hata hajamaliza 3 days kwa mchanga. 3 days haijaisha. It is not fair. Wacha nishuke.
Thank you guys for this. You guys are amazing. Mimi kama kawaida nikienda kuend live yangu I will do my own. Mpaka you guys now you can focus mpaka tusikie from kina Mwakio na kutoka kwa Ginene. So you guys, you should understand that we are not here because we were just called. It is people that called us. Yes, nimeona Collins hapa kwa guest and let me just accept to hear what he wants to say about it. Then we know what we are doing it. But trust you me, Team MVP is behind Kimberly, and we are going to stand. And Team MVP is not a joke, it's a big team. Big team. A big one, of course. Team Purple is not a joke. To you, is Team Purple a joke to you? Is Team MVP is a joke? Is the MVP a joke to you? It's not a joke. You don't know what we can do. Oh, Collins.
Peter, how are you? So, very brief. I'm very happy for the fact that you are trying to raise this matter at this time that there are people out there to sabotage Kimberly's well-being. And it is clearly that kuna mtu ana support. You know, there's somebody I've seen talking about Diana Rose cannot be doing all this alone. Definitely, there is a compressive force somewhere. That is what now we should be wondering. There's a compressive force somewhere, okay, that is pushing her to do this. Because personally, I don't think if after the burial, then Diana will come up with a very nonsensical discussion on matters Kimberly, blah, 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 throwing tantrums and abuses left, right, and center. So to me, I think there's a compressive force behind it. There's somebody trying to tell her, enda useme hivi na hivi na hivi na hivi. You understand, Peter? So I'm behind you. We are supporting you also as Team Collins. We are focusing on this girl child. Because as you can see, I told you, and Peter, you know, I told you before that at the end of the day, the moment Otuoma is buried, there is one person who is gonna ataenda kuumia, na ni huyu mtoto. This is what all of us we are about to see. We are about to witness mtoto akisahaulika, kila mtu akienda shughuli zake na pesa zake. At the end of the day, this child will have nobody, and the mother to the deceased will have nobody to stand for them. Therefore, I agree with you and I support the President Nyako for also stating that we are here for the girl child. Because at the end of the day, tukiamua sasa kila mtu aende zake, huyo hatakuwa na chochote. The same way they neglected her before, they gonna neglect her after. You know, burial promises have never been kept. Under any circumstance, hakuna matanga watu, people give a speech for for the umati and the audience, but nobody has ever kept a burial promise. Even my own uncles never kept their own about teaching all the children remaining behind. Though those are sympathy-seeking speeches. So thank you, Peter, and may God bless you.
Well, thank you so much for everybody that has come through on this platform. I don't care about what bloggers are going to post about it. You guys stand by. If you don't watch my live again, just know that you have been blocked from huko kwa blogging. Huko kwa blogging ndio naenda kublock watu so that at least nijue who is a true supporter or not, because this topic has been very hectic. It is a very heavy discussion. It's a very sensitive one, of course. And you guys, you know very well that we stand with everybody and except nonsense. I stand with everything and everyone. If I'm able to stand with everybody in the comment section, even Kimberly, we are going to stand with them. So right now we are going to get an update maybe on our subsequent lives to know when and how it shall be done. Remember that I'm not the one that will be cheering it, but I will always be cheering it. So right now I will not have more to say, but I stand with Kimberly and the mom, of course. So Team MVP is going to be there. And of course, you know, MVP is not a joke to you. When we say we make and we break, trust you me. Put that in mind. We make and we break. If we try to break you, we will break you. If we try to make you, we will make you. And right now, it's about making Nancy. And Nancy, we will make you. Kimberly, we are going to build you. On these platforms, we are going to stand with you. And anybody against you, no problem. Fungueni lives, mutukane, museme meno mbili, nini, kioi, nini. But at the end of the day, we are going to stand with Kimberly and Nancy. And maybe I'm informed that maybe inaweza kuwa school fee yake imelipwa, imekuwa catered for. Thank you for the purple hearts. For those who say that imelipiwa, sawa, imelipiwa. What about we want her apate hiyo pizza pia. Tunataka pia apate hiyo out. Tunataka pia apande hiyo ndege amemiss. Tunataka pia aishi maisha mzuri. Hizo popcorn wengine wanakula wakikunywa chai yake, pia yeye anunue hiyo popcorn akule. Sawa? I don't care about who I am, but trust you me, who you are is better than who I am. And everyone is important in God's image. Everyone is a good image before God, and everybody means someone in this world. If you don't mean, that is, we are going to stand. Yes. Kama ni TV, mtu mmoja tu atanunua TV, hata si watu wawili. Nyinyi mnacheza. Mumeharibu kuleta huyo, hata afadhali mngenyamaza. Mumeharibu kuleta mama Kimberly kwa platform yenu kumdiscuss because mmemtengenezea njia. Mumeharibu. Hamjui? You have messed up. You have messed up. So every other person should know that I'm done. I'll be live later. Yes. Maybe if I can do one pocket as you walk.